Wengi wanavyodhania kukawia. Anasemaje? Najua ukiendelea, bali huvumilia, bali kuvumilia, bali huvumilia kwenu. Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyodhania kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yoyote apotee, bali wote wafikirie toba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndicho ninachokipigia kelele hapa kama mnenaji wa siku ya leo, ni kwamba Yesu anataka kila mmoja aweze kufikiria toba, na toba haiwi toba na kweli haiwi kweli kabla hujatembea kwenye hiyo kweli. Bwana Yesu atusaidie sana, kwa sababu Biblia inasema kwamba atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Kwa nini dhambi tunaikataa? Dhambi ndiyo inayomuua mwanadamu. Dhambi ndiyo iliyofanya hapa Tanzania tufikie hapa tulipo. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani narudia tena, dhambi ndiyo chanzo cha kufikia hapa tulipo Tanzania. Ndivyo vijana wetu kufikia hapa walipo, chanzo ni dhambi. Wakina mama kufikia hapo walipo, chanzo ni dhambi. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani dunia sasa hivi shetani ameilemba, kama kuilemba ameilemba sana, ameilemba kwa sumu zake, kila mahali ameweka beria, na nia yake nini? Kuhakikisha mtakatifu asiingie katika uzima wa milele Kristo aliyotuahidia, na njia yenyewe ni Yesu Kristo pekee. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo rafiki yangu, endelea kufanya matengenezo ndani ya moyo wako, achana na dhambi. Dhambi inaua. Na wewe ambao bado unaendelea kujiuliza uliza, tumekaribia nyumbani, fikiria toba. Bwana Yesu atusaidie sana. Lazima uanze kufikiria toba, mambo ya kitoto sasa ameisha. Maandiko yanasema kwamba naye alituokoa, akatuhamisha, akatuondoa kwenye giza, akatupa neema ya kuitwa wana wa Mungu. Unajua tunawezaje kuwa wana? Kitabu cha Yohana sura ya kwanza kuanzia mstari wake wa 9. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunawezaje kuwa wana? Tunawezaje kuwa wana? Kuanzia mstari wake wa 9 nasema hivi: kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani kulikuwako nuru halisi, kila mtu akija katika dunia, akatoka tumboni mwa mama yake akakaa katika dunia akakuwa, lazima ingie nuru ambayo itwaye Yesu Kristo ndani yake. Maana yake ukimkataa hauko katika familia ya Mungu Baba. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndipo utayaona haya yanayoendelea kama ni makelele, lakini kiuhalisia kabisa ndio habari ambayo mwanadamu itakiwa ishi katika mfumo huo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sio kwamba unapoipata hii neema, sio kwamba utazuia kwenda mahali fulani. Yesu ndipo atakupa neema zaidi ndani yako na maarifa.
Amen.
Mstari wa 10, alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Bwana Yesu atusaidie sana. Hata kizazi cha leo kinaendelea kumpotezea huyu Kristo, lakini yupo bado anatenda kazi na nguvu zake, mtu anapomwamini pekee. Lakini alikuwako ulimwenguni, hata sasa yupo. Lakini kizazi hiki ambacho hakitaki tena kuamini habari ya matengenezo, hakitaki tena kuamini habari ya uzima, na faida ni ya kwao wenyewe. Ndio maana kitabu cha Torati anasema kwamba hivi leo, angalia, linashuhudiwa mbingu na nchi, naweka uzima mbele ya mwanadamu, lakini pia kuna mauti, chagua moja. Sasa wanadamu wa kizazi cha siku ya leo kinataka kishike njia zote, kinataka kiende kwenye mauti, lakini pia kinataka kiende kwenye uzima. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ni lazima watu wa Mungu tuweze kubadilisha matendo yetu, na hapa ndo maana nimemleta Kristo pekee. Sileti, sizungumzi habari ya dini. Dini haitokani na Kristo. Dini haimsaidii mtu kushinda dhambi. Tumeona wengi washika dini, lakini ndani yao kuna uharibifu, ndani yao kuna giza. Kweli halisi ni kumpata Yesu Kristo, ndiyo dini ya kweli. Haleluya! Dini ya kweli, kitabu cha Yakobo inasema kwamba ni yule anayeenda kuona yatima. Haitoshi kuona yatima pekee, lazima matendo yako yakae katika utakatifu. Hawezi ukasaidia kila siku, lakini kama uko kwenye mfumo wa kuacha dhambi, jehanamu inakusubiri. Bwana Yesu atusaidie sana. Lazima unapotenda uambatanishe neno la Bwana linasemaje kwa habari ya kusaidia yatima, neno la Bwana linasemaje kwa habari ya kusaidia watu wajane, neno la Bwana linasemaje? Watu wameaminisha kana kwamba tu tumepigwa katika nyakati za leo, na wahubiri wetu wanaenda na akili zetu zilivyo.
Bwana Yesu atusaidie sana. Maandiko yanasema ukiongozwa na kipofu, hakika shimoni wote mnaingia, na hutajua kana kwamba unaenda shimoni. Mmoja anapopita ananipa 1,000 yake, ananipa buku yake, naweza kumwambia neno la faraja sana. Bwana atusaidie sana. Ninaweza kumwambia neno la faraja sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa sababu gani? Hicho kitu chake nakitaka. Ila habari njema ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni kote, iwe shuhuda kwa kila mmoja, asije akasema kwamba sikusikia. Tunaona mambo mengi yanaendelea. Maandiko yanasema kwamba ole wake asiyesadiki maandiko haya. Watu leo wanasadiki mpira kuliko kusadiki habari ya uzima. Haleluya! Watu wanasadiki leo Bongo Flava kuliko kuamini katika Kristo. YESU KRISTO, Mungu mwenye nguvu, ana uwezo tutakapomwamini. Bwana Yesu atusaidie sana. Basi tangazo limetolewa, lazima tukae katika kweli. Iko hatari inakuja katika dunia na iko jambo linakuja kukuta ulimwengu. Mwanadamu hata kaja hata kaamini, mwanadamu hataamini mpaka kesho. Bwana Yesu atusaidie sana, kwa sababu anaona mambo haya kama mzaha, anaona kana kwamba tunapiga debe, lakini nataka kuambie mtu wa Mungu, hatuhitaji chochote kwako. Kwa maana tunasimama kama wajumbe, kwa maana tunasimama kama wanenaji wa injili ya nyakati za mwisho. Wewe uliokolewa, ili tuweze kuamsha nia, ili kanisa tulitoe kwenye giza, tuliambie kabisa nuru halisi hii hapa, mengine yote utajirisha upepo. Lazima tuanze na watoto wetu nyumbani kwanza. Waliooa lazima mwanze na wake zenu kwanza nyumbani, kuwabadilishia tabia. Bwana Yesu atusaidie sana, ili uje umwambie mtu mmoja aliyeshindikana barabarani, umwambie mtu wa Mungu, habari njema ya ufalme ina uzima, ina faida. Utakapoingia hapa wewe utakuwa salama. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunawaendea watu wengine, sisi wachungaji tunawaendea watu kuambia habari njema, unafanya hiki sio kizuri, lakini familia zetu zenyewe ziko kwenye giza nene, ziko kwenye giza nene, ziko kwenye giza nene. Maneno ni ya kihuni, mvaa wako ni wa kihuni, mtazamo wako wa kihuni, mtembea zake za kihuni, stari ya kunyoa ni ya kihuni. Hasa utamwambiaje huyu mtu abadili tabia? Kwanza familia nzima iko vile. Ndipo kanisa limekuja kuuawa kwa njia hiyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo mtu wa Mungu, ili uweze kupata hii neema na uweze kuwa na uhakika na Yesu pasipo kubabaishwa na mtu yeyote, lazima ubezi sana kwenye kitu kinaitwa neno la Mungu. Hapo ndipo kwenye uzima wote.
Amen.
Shika mtumishi wa Mungu hapa. Bwana Yesu atusaidie sana. Nadhani kama ninawezekana kuwa naeleweka kwa wengine ambao wanatamani injili kama hizi, maana zimekuwa adimu. Hawataki watu kuambia habari ya mema, hawataki kuambia watu habari ya uzima, ya kwamba Yesu yuaja mara ya pili na mawingu. Tunabezi, tunatumia nguvu kubwa sana kuwafundisha watu habari ya kumiliki na kutawala. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani huko kumiliki na kutawala utakapokuwa ukibezi sana, unaliondoa fundisho la toba, maana yake unaliua kanisa. Watu watajikita kwenye biashara zao na kuacha Mungu, kwa sababu biashara yenyewe unaizungumza wewe. Ukitaka kumwaminisha mtu kwamba amiliki na kutawala, lazima kuwepo nguvu ya kuimiliki hiyo kampuni. Asipokuwa na nguvu ya Mungu, ataenda kwa waganga. Ndicho kilichoko leo katika dunia hii. Hawaamini tena katika Kristo kana kwamba kuna nguvu, hawaamini tena katika Kristo kwamba kuna uzima. Watu wa Mungu, turejee msalabani. Watu wenye familia, fundisheni watoto wenu katika njia sahihi. Watoto leo wameharibika wakiwa wadogo wadogo. Bwana tusaidie sana. Unasomesha binti, unajitoa mpaka unadaiwa, unataka aje akusaidie baadaye. Mwisho wa siku unapigiwa simu, mtoto wa mtu ana mimba, kajamaa fulani kamemzalisha, kamembebesha mimba. Bwana Yesu atusaidie sana. Halafu napo huko huko baba yake naye anakapambania, unafika kuna sikia kuna kitu hapo. Bwana atusaidie sana. Kizazi cha leo kimebadilika. Tembelea vijijini, utaona watu halisi kama mabinti, utawakuta kule mbinti halisi. Bwana atusaidie sana. Lakini huku yupo hapa, umwambii chochote, wanasema umwambii chochote kwa habari ya mapenzi. Bwana atusaidie sana. Kako hapo unakasomesha, unapambana. Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo watu wa Mungu lazima mweke kambi kulea, kutengeneza msingi sana. Tumeona mambo yakitendeka, vijana nao wamebadilika, wamekataa kwenye njia ya kweli, wameona kana kwamba kufanya uasi, kuendelea na uhuni ni kitu ambacho ni umaarufu, ni ustaa.
Lakini nataka nikwambie kitabu cha Mungu kinasema kwamba, kitabu cha Mhubiri kinasema kwamba ni kujilisha upepo. Hakuna jipya chini ya hili jua. Mwamini YESU KRISTO, badilisha matendo, badilisha mtazamo. Kitabu cha Marko sura ya kwanza, Yohana anapiga kelele yake akisema kwamba hii ni sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni matendo yake, yuaja na malipo. Injili halisi ni ipi? Ni kwamba usilopenda kutendewa na mwingine usimtendee. Bwana Yesu atusaidie sana. Injili ya matengenezo na injili yenye uzima ni ipi? Usilopenda kutendewa na mwingine usimtendee. Yaani unaloona kabisa upendi kutendewa na mwingine, hakikisha usimtendee. Hiyo sio katiba ya dini, ni katiba ya ufalme wa Kristo Mungu mwenye nguvu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ni nini kita